Bwana Yesu asifiwe. MC na mimi nimebaba kidogo, mnivumilie.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Matumbo eh? Matumbo eh? Matumbo eh? Matumbo eh? Aya, wakati umefika kweli. Na ngoja taarifa kidogo. Lakini tumepata baraka wakati wa mwisho mwisho NURU KWAYA inapopanda, Baba Kani ameingia humu ndani. Najua hawa watumishi wana mambo mengi, kwa hiyo kuanzia saa 12 asubuhi alikuwa akiwajibika mahali na wakati huu hajaona vibaya kushiriki pamoja nasi. Kwa hiyo akiwa hapa lazima aseme neno kidogo, ndio? Japo karibu tuliipata na tukaambiwa madhabahu ya Cathedral ni ya watu wote, si ndio? Kwa hiyo tuko nyumbani, lakini hatuwezi kushindwa kukaa bila kupata maneno ya hawa watumishi. TAC, nataka muimbe nyimbo mbili hapa ndani. Na hebu chukueni hatua kusogea mbele. Kama ambavyo tulitangaziwa, tuko online YouTube Pendo TV. Kwa heshima naomba niwarudishe TAC kwenye viti, lakini basi nitaomba NURU KWAYA kwa sababu ya wenyeji wenu. Jana hamkuimba wageni wakiwapo, tangu asubuhi mnapiga piga chenga. Basi mpande mchukue nafasi muweze kuimba nyimbo moja tena, ili sasa masuala ya tumbo yatakayokaa sawa sawa. Kwaya TAC walipata ratiba, kwa hiyo wengine wamesogea hatua kadhaa kutoka hapa kanisani. Kwa hiyo tusije tukataka wafanye vibaya, si ndio? Kwa hiyo waombe kwaya Nuru kusogea hapa mbele. Ninyi si ndio wenye shughuli? Watu hawajaona eti. Eti mmeona nini? Ni manyunyu eh? Mvua bado. Na mimi nasema ni manyunyu. Mwalimu, tutumie dakika hizo za heshima mlizopewa. Sio lazima sana uangalie mbele. Kama una simu janja ile unainama chini tu. Sawa eh?
Tunakanyaga shetani, twatupa kule, twamwinua Mungu mwenye uwezo. Tunakanyaga shetani, twatupa kule, twamwinua Mungu mwenye uwezo. Tunakanyaga shetani, twatupa kule, twamwinua Mungu mwenye uwezo. Tunakanyaga shetani, twatupa kule, twamwinua Mungu mwenye uwezo.
Mungu wa miungu yote, Imanueli, Yesu Mungu pamoja nasi. Mungu wa miungu, Mungu pamoja nasi. Ukatae ubishe, ukweli wajua Yesu jibu la kweli. Na kama ukijua, ukimpokea utaishi kwa raha. Ukatae ubishe, ukweli wajua Yesu jibu la kweli. Na kaa ukijua, ukimpokea utaishi kwa raha. Usidanganywe danganywe na mambo ya dunia yapitayo. Dunia tunapita, lakini kwa Mungu twaishi milele. Usidanganywe danganywe na mambo ya dunia yapitayo. Dunia tunapita, lakini kwa Mungu twaishi milele.
Respect, respect Baba,
respect, respect Baba, respect, respect Baba,
respect Baba, respect Baba, heshima kwako Mungu, respect Baba,
respect respect, respect Baba. Ukatae ubishe, ukweli wajua Yesu jibu la kweli. Na kaa ukijua, ukimpokea utaishi kwa raha. Ukatae ubishe, ukweli wajua Yesu jibu la kweli. Na kaa ukijua, ukimpokea utaishi kwa raha. Tusidanganywe danganywe na mambo ya dunia yapitayo. Dunia tunapita, lakini kwa Mungu twaishi milele. Usidanganywe danganywe na mambo ya dunia yapitayo. Dunia tunapita, lakini kwa Mungu twaishi milele.
Respect, heshima kwako Baba, hakuna kama wewe, heshima kwako Baba,
respect, respect respect, respect
Makofi, makofi kwa wingi. Tunaendelea kufanya ile huduma ya uimbaji ambayo imetuleta, sio? Dada Iza, wakati nasubiria taarifa ya jikoni, naomba nimkaribishe Baba Kaloni aweze kuongea na sisi machache, lakini wakati huo atatufungia kipindi au kuahirisha kipindi hiki kwa sala. Ndani yake ataombea chakula. Najua mpaka wakati atakapomaliza maneno yake chakula kitakuwa tayari. Sawa. Jana mlimuona siku, lakini sasa ndo haswa mwenye nyumba kaingia. Karibu Baba Kaloni. Watu wa muziki mmetoka, nafikiri mtamleta na sebene hapa kidogo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwanza nichukue nafasi hii ya kuwapa hongera kwa kipindi kizuri na fellowship nzuri tangu asubuhi. Nilitamani sana niwepo pamoja nanyi, lakini basi moja ya majukumu yametufanya tuachane kwa muda, lakini kwa neema ya Mungu sasa tuko pamoja naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwanza nilete salamu kutoka kwa ndugu zetu. Tangu asubuhi tumekuwa kwenye ibada za ibada ya kipaimara kule St. James, na ibada imekuwa ya baraka, na hatimaye tumeona baraka za Mungu zikiwepo pamoja na wateule wa Mungu. Lakini nilete salamu kutoka kwa Baba Askofu kwamba anawasalimia sana sana, anatambua uwepo wenu zangu kutoka DCT pamoja na Mpwapwa, anatambua sana sana na anatamani kuja kushiriki pamoja naye, lakini tunaporudi kutoka kwenye ibada, basi amepokea tena mgeni ambaye sasa yuko pamoja naye kwenye huduma pale nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Moja tu ni kwamba tangu asubuhi sasa nimekuwa mgeni kabisa. Wenzangu sijui mmefanya fanyaje, mimi nimekuwa mgeni kabisa. Lakini nafikiri tuko pamoja. Nataka niseme tu neno moja kwamba mtumishi wa Mungu, mwandishi wa kitabu cha Mhubiri sura ile ya 12 aya ya kwanza na kuendelea, anasema mkumbuke Muumba wenu siku za ujana wako. Ni kipindi kizuri. Naamini kabisa ya kwamba tangu asubuhi mpaka sasa inawezekana kupata muda mzuri wa kuimba, lakini hata kusoma neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama hatujasoma basi waombe ratiba iwepo ya kusoma neno la Mungu na kutafakari pamoja sehemu ya uimbaji, iwe ni sehemu ya uimbaji. Asilimia kubwa vijana huwa wanaimba, nikianza kusoma neno la Mungu naona wanachomoka. Lakini mhubiri anasema, ewe kijana, kumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla siku zilizo mbaya hazijaja. Yaani tuombe kwamba tuwe na muda wa kutafakari. Najua kabisa ya kwamba nyimbo zote ambazo mmezimba zimetoka katika Biblia, zina ujumbe mkubwa sana unaoendelea kutuhamasisha kumtafuta Mungu. Lakini bado kuna nafasi kubwa sasa ya kusoma kinagaubaga neno la Mungu, watu wakafungua Biblia. Nikisema hapa, hebu tunyoshe walio na Biblia hapa. Nyingi ziko kwenye mabenchi zinasubiri kesho. Sawa sio sawa? Lakini vijana wengi hawana hata Biblia. Na mimi niombe iwe ni siku, iwe ni baraka sana sana kuona kwamba kijana unakuwa askari kweli kweli, mwenye silaha zote, unaweza fika mahali mapepo yakamfurusha mmoja wetu, tuko tayari tukapambana nao, tukayatimua, yakaondoka. Lakini hawezi kuondoka hivi hivi bila kusoma neno la Mungu kabisa. Waombe ndugu zangu, katikati ya kongamano jukwaa hili la uimbaji mzuri, lakini kuwepo na dakika chache na muda ambao umetengwa kwa ajili ya kusoma neno la Mungu na kutafakari neno la Mungu na kuomba, yaani kuwepo na kipindi cha kuomba. Najua vijana wengi sana, hasa ndugu zangu wapigaji muziki, mnapoingia kwenye kuomba, yeye anakimbilia kwenye muziki. Kipindi cha kuomba ni cha kuomba. Wote tuingie kufanya nini? Kuomba, kusoma neno la Mungu, wote tutulie, tusikilize Mungu asema nini kupitia maandiko ya wakati huu. Kwa hiyo niwatie moyo kwa ifike kipindi tunapotafakari kwa njia ya kuimba, tutafakari kwa njia ya kusoma neno la Mungu, tutafakari kwa njia ya kuomba. Utaona unapoweza kuvuna baraka sana sana. Mungu awabariki. Nimesema hayo, inawezekana yametendeka, lakini wajibu wangu tena kusema hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu awabariki. Naamini itakuwa siku njema sana sana, na ni siku ya baraka. Na wakati fulani nilitamani kama ningelikuwepo, basi wakati wa jua lilikuwa bado ama jua ambalo litakwenda kupunga, badala ya kuimbia ndani ya kanisa, tuimbie kwenye uwanja huko, ili watu wanaopita huko waone. Bwana asifiwe. Sasa tumejifungia, Jumapili tujifungie, na kwenye kongamano tujifungie. Hakuna maanake tukitoka nje ya fensi hii serikali itatuuliza kwa nini umefanya hivi. Lakini tukiwa ndani ya uwanja huu kwenye nyua za nyumba ya Bwana, atakaye kuja kusema kwa nini mnafanya hivi, na mimi nasema kwa mamlaka gani unatuuliza? Bwana asifiwe. Kwa hiyo basi mimi ndio salamu zangu hizi. Bwana asifiwe sana. Umeniambia kwamba ugali utakuwa tayari. Kama utakuwa tayari au bado, sisi tutaomba. Bwana asifiwe. Niwakaribishe sana ndugu zangu kutoka Dayosisi ya Mpwapwa, karibishe sana tena kutoka Dayosisi ya DCT. Niwaalike watumishi wa Mungu kutoka Dayosisi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunapenda kukushukuru sana sana. Asante mtumishi wa Mungu ambaye ameendelea kutuongoza tangu asubuhi mpaka majira haya. Asante kwa makwaya haya ambaye ameendelea kukutukuza wewe. Asante Mungu kwa watumishi wako, mama ambaye mchungaji wetu kutoka DCT na baba mchungaji kutoka Mpwapwa ambao wamekuwa timu nzuri ya kuendelea kuwatia nguvu watumishi wako. Baba, penda kumshukuru sana Rejina wetu mwinjilisti katika kanisa hili pamoja na uongozi wa wazee wa kanisa, walezi wa vijana, katibu wa kanisa ambao wamekuwepo pamoja na watumishi wako toka asubuhi mpaka wakati huu. Naamini imekuwa baraka sana sana katika kila nyanja ambayo imeendelea katika eneo hili. Mungu aendelee kuonyesha baraka zake katikati ya mambo ambayo yametendeka. Lakini bado umetuandalia muda wa kuendelea kukusifu na kusikiliza sauti yako inasema nini juu ya maisha yetu na roho zetu kwa ujumla. Mungu ukaendelee kutuandaa ili tuendelee kupokea neno lako. Baba, katika jina la Yesu, mbele yetu kuna chakula kilichoandaliwa kwa ajili ya miili yetu ili tukusifu na kutukuza. Lazima miili yetu iwe na nguvu. Mungu, tunakuomba nenda kukibariki. Kimeandaliwa chakula kiwe kichache sana, lakini ukakibariki, kila mmoja atakapokipokea kimshibishe nafsi yake na hatimaye awe na fursa ya kukutumikia wewe. Baba, katika jina la Yesu tunaendelea kukuomba kwa ajili ya ndugu zetu ambao wanaendelea kujishughulisha kule jikoni. Asante kwa kuepusha katika miali ya moto. Mara nyingi shetani amekuwa na mbinu hata za kutafuta silaha kwa njia ya moto, vifaa wanavyovitumia kuharibu afya zao, lakini wewe umekuwa mwaminifu kwa kuwa hatujasikia lolote tangu wameanza kutuhudumia. Naamini utaendelea kuwabariki, wakinge dhidi ya yule mwovu shetani, lakini tubariki sote tunapoenda kupokea chakula hicho, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amina. Bwana asifiwe. Ratiba ya chakula itakuwa ya saa 1. Kwa hiyo ndani ya dakika 60 na hakika watu wote tutakuwa tumeshapata chakula. Saa 10 kamili kwaya ya TIC itaimba nyimbo mbili. Kwa hiyo ninakuomba ukienda kwenye foleni hakikisha unakuwa wa kwanza. Hawa uje waone machachari wa kwaya ya TIC. Lakini kwaya ya pili itakuwa Kongwa Town Kwaya, ndugu zake Flako pamoja na Atanasi. Na kwaya ya tatu itakuwa Nuru ya Injili, wimbo mmoja. Kwaya ya Nuru itaimba wimbo mmoja. Lakini kama ambavyo alivyotukumbusha ndivyo ambavyo tulikuwa tumeweka ratiba yetu. Baada ya hizo nyimbo tano, najua mama yetu katika madayosisi ndio walifungua, si ndio? Kwa hiyo kati ya kaka na baba, sasa si ni nani hapa, wao watapanga nani atasimama kutufundisha maneno ya Mungu, si ndio? Maana yake tunapoongoza nao na wenyewe wanaoneka vitu sawa sawa. Kwa hiyo mzee hapa naona ana vitu.